Mambo haya sio mageni, ila kwa wale ambao ni wageni humu, sivyo? Biblia inatuambia hesabu haijakamilika, orodha bado inaandikwa ya wale waaminifu wa nani? Wa Mungu. Na nashukuru kwa sababu karibu tunakamilisha. Huwa napenda kabisa tukianza tunatembea pamoja, sivyo? Nikawa nawapa kisa ambacho mzee mmoja wameishi miaka mingi na mke wake, miaka imeenda, na asubuhi hii wamo kwenye vyumba vyao. Mzee huyu ana mke ambaye ni bikizee sasa, amekuwa nyanya, amekuwa bibi mzee, na wana mjukuu msichana. Sasa asubuhi hii ya leo mzee akiwa kwenye chumba chake akaamua kulala kidogo. Baada ya kulala akaamka, akanawa uso, akaketi kule, akatoka nje tena. Wazee mna viti huwa mnatoka navyo nje kwa watajua. Sikiliza na unisikilize vizuri. Yule nyanya bikizee akamuita mjukuu mara tu alipomwona mzee amerudi ndani, kwa sababu jua ni kali, jua ni kali. Hamsikii? Mnasikia? Jua limekuwaje? Na mzee ameamua kufanya nini? Kurudi ndani. Kurudi ndani. Yule mama akakimbia kwenye chumba chake jikoni, akaleta maji, akatoa maji kwa kikombe, akamwita mjukuu yule, akamwambia shika, kimbia pelekea kukaa maji anywe. Bwana asifiwe. Yule mtoto mara tu alipoingia kwenye chumba cha yule mzee, mama yule mzee akamfuata huyo mtoto kwa nyuma na kufunga mara moja mlango na kuweka nduru. Oi, kujeni muone jamani, hey, kujeni, huyu mzee ameharibu mtoto, mzee ameharibu mtoto, kujeni muone. Majirani wakakuja mbio, wazee wengine wakasema huyu mzee huwa tunamuona si mzuri, hata tunamwangalianga sana. Mtoto kwa sababu ya nduru ya nyanya yake na hafahamu linaloendelea, mtoto naye akaanza kulia kwa sababu nyanya yake anafanya nini? Analia. Watu wakaja wakasema, msifungue mlango kwanza, lazima polisi wakuje. Jamani, polisi walipoitwa kufika kwenye kile chumba, wanapata ndani mtoto analia, nyanya yake hapo nje anafanya nini? Analia. Mzee huyu akashikwa na hiyo kesi. Katika sheria ya Kenya inaitwa defilement. Na ukipatwa na kesi ya defilement hukumu yake ni kwamba unafungwa gerezani maisha. Mzee huyu tunakutana naye mwaka 2017 pale Kamiti, pale Naivasha Maximum Prison, na tulikuwa tunahubiri na bwana huyu anasimulia kisa kile kwa uchungu. Amekuwa mzee, amepitia magumu, amepitia shida. Wewe uko hapa kwa sababu gani? Kwa nini wewe uko hapa? Kila mmoja ana kisa chake. Kuna vile alijipata kwenye malango haya, mahali ambapo hautangamani na watu, ila imekubidi uweze kubanana, uweze kukumbwa na machungu, uweze kupitia hali ngumu ya maisha. Leo tumekuja kukuambia pana nafasi mezani. Pana nafasi mezani. Leo tumekuja kukuambia tu pana nafasi mezani.
Amina.
Pana nafasi mezani. Ambia jirani, pana nafasi mezani. Pana nafasi mezani. Pana nafasi. Kuna nafasi. Kwa Kiingereza tunasema there is a place at the table. Kuna nafasi. Mzee huyu, mama huyu alitoa ushuhuda wa uongo kwa sababu ya mzee wake. Labda walikuwa wamekosania jambo dogo, au ilimbana tu na akasema huyu mzee siku moja nitamtenda. Na akaamua kumwekelea jambo ambalo limgharimu maisha yake. Maisha ya uzee, amesahau alikotoka. Leo amemgeuka, amemtenda. Afanye nini?
Mzee leo hii tunavyozungumza yuko pale Naivasha Maximum Prison. Yuko kwenye kifungo cha maisha. Katoto kanalia. Ni nani ataamini kwamba mzee huyu hakumnajisi yule mtoto? Ni nani? Wewe ukiitwa kule nje, mtoto analia, mzee amefungiwa ndani, mama ni nduru. Ni nani atakayetoa ushuhuda? Yupo Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, yupo Mungu mbinguni ambaye ni shahidi mwaminifu. Pana nafasi mezani, watu wa Mungu, niwaambie leo, huenda ikawa kulikuwa na ushuhuda uliotolewa au labda kulikosekana na ushuhuda tosha, ikakupata umeingia katika hali ngumu ya maisha. Leo tumekuja kuambia pana nafasi mezani. Bwana Yesu anakualika. Huenda ikawa hata ulijaribiwa na ukalemewa na ukabanana, maisha yakashindikana, ukajipata umetenda jambo lililokuwekea uingie gerezani. Sikiliza nikwambie, pana nafasi mezani. Pana nafasi mezani. Waswahili bado husema kuteleza sio kuanguka, na bado wanasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kufanya nini? Ndio kosa. Pana nafasi mezani. Mtu akisema pana nafasi, ina maana kwamba watu hawajajaa bado. Uwezo wa huu ukumbi huenda ikawa inashika watu 700 au 800, sivyo? Uwezo wa huu ukumbi hivi. Na hivyo kwamba ukiwa na watu wengine pale nje, tutawaambieni jamani, hey, mna nafasi ukumbini. Humo kuna ibada na kuna nafasi, kujeni. Au huenda ikawa nafasi imetengwa maalum kwa sababu ya yule aliye nje. Wapendwa ambao mnatusikiliza siku ya leo, tumekuja kuambia pana nafasi mezani. Yesu Kristo anapotualika kujitoa kwake, amefanya maandalizi kabambe kwa ajili ya kukuokoa. Na leo anasema, unajua alipokuwa anatoka hapa alisema, ninaenda lakini nitafanya nini? Nitarudi kuwachukua, naenda kuandalia mahali, na mahali nitakapokupaandaa nitaandaa ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nanyi muwepo. Nanyi muwepo. Kwa hivyo mbinguni haijajaa. Pana nafasi mezani. Msomaji wetu akatusomea fungu letu kuu ambayo ilikuwa ni Luka 15, Mathayo 15, fungu lake la 27. Tunapatiwa kisa cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mtoto aliyepagawa na mapepo. Mtoto huyu alikuwa ameumia sana. Katika enzi zile, wapendwa, haikuruhusiwa kwamba ikiwa wewe sio Mwisraeli basi Mesia hangekuja kwako. Mnanipata vizuri? Ikiwa wewe sio Mwisraeli, Yesu hakuwa anafanya nini? Huyu mwanamke anakuja, amesikia habari na tetesi kwamba yupo Masihi aliyekuja na uweza alio nao, uweza alio nao. Hamuelewi. Hebu niwaeleze kidogo. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Uwezo na uweza. Uwezo ni wa kibinadamu. Uwezo wako hufika kiwango fulani, wewe una uwezo wa kubeba kilo fulani, bali uweza hauna kipimo. Uweza haushindwi. Hamusikii? Mnasikia? Uweza hauna nini? Uweza hauna kipimo. Huyo mzee hakuwa wa kwanza, alitatizika na bado yuko gerezani by the way. Siku moja Petero pia alijipata katika hali hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na Petero anajipata amefungwa gerezani kwa sababu ya kutoa ushuhuda kwa ajili ya Yesu Kristo. Petero anafungiwa ndani ya gereza. Unajua nyinyi hamuelewi. Oh, sorry, mnaweza kuwa mnaelewa, si ndio? Si kuna vile mahali ambapo hata kupumua lazima useme, excuse me, can I breathe in? Ninaweza kupumua? Yaani mambo ni tight. Mambo ni namna gani? Hata kuinua mkono naweza uliza kwa nini umefanya nini? Petero alibanana, alishikwa, akafungiwa gerezani. Nyinyi hamjafika hiyo stage. Hamjafika. Petero alishikwa, alafu mbali na kupigwa Akawekwa gerezani. Mbali na kuwekwa gerezani, akavuliwa nguo zake. Hamusikii? Mnanipata vizuri? Akavuliwa nini? Nguo zake, akabaki uchi, ana minyororo mizito, ameshikwa kwenye gereza na akafungiwa kule. Kuna kichapo, hamna chakula, mna baridi, mna mateso yote, mna harufu, mna vyote ambavyo vinaweza kufanya ughadhabike, uhuzunike, ujute. Petero alikuwa na nafasi kweli ya kutolewa ndani? Hamsikii. Petero alikuwa na nafasi ya kutoka ndani baada ya kufungwa mikono na miguu, lakini Yesu ambaye alisema mna nafasi mezani alimtoa bila ruhusa ya askari. Alipotamka tu, milango ya magereza ikafunguka. Biblia inasema misingi ya gereza ikatetemeka, kisha gereza zikafunguka, nyororo zilizokuwa zimemfunga zikaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hamjaelewa. Wale ambao ni wajenzi wa magereza huwa wanahakikisha kwamba hata uwe na ujuzi kiasi gani hautaweza kuvunja kingo, misingi, hata kuta za gereza. Mnanipata vizuri? Kwamba hata ujaribu vipi hautafanya nini? Na hata saa hizi vile tumekuja hivi, yale malango unaweza kupita hapo, they are under lock and key, they are under lock and what? Unaweza kuwa uko na shida yako ambayo imefungiwa, imebanana na ni ya kiasi kwamba hauna matumaini yoyote ya kufunguliwa. Lakini Yesu Kristo ambaye amesema pana nafasi mezani, leo anasema pana nafasi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefungiwa hapa moja kwa moja, ila kuna watu wako nje lakini bado wako kwa gereza. Hamsikii Kiswahili? Mnasikia? Kuna watu wako nje lakini bado wako gerezani. Mzee mmoja alienda safari tu ya karibu, na habari hii najua mnaweza kuwa mmeisikia. Huyo jamaa alipoenda safari kurudi, akaletea bibi yake zawadi ya gari, na shida kubwa ni kwamba bibi yake ameacha simu kwenye meza ya bedroom na yeye anaoga. Na mzee amepiga simu sana bwana. Amepiga simu mpaka huyu achukui, basi akarudi akaegeza gari pale na akaingia pale kuchukua ile, kuangalia huyu mke ako wapi. Kumbe yuko pale kwenye bafu anaoga. Basi sasa mzee si akachukua simu akateremka chini akaketi kwenye sitting room kuangalia angalia simu kidogo, anasikia hani, umefika wapi? Nimengoja sana. Hamuelewi? Mnaelewa? Mzee nywele ikasimama. Sema, hani, umefika wapi? Tumechelewa. Bwana huyu akapandwa na kanima na ghadhabu kubwa, akapaa juu. Mke wake anamsema, honey, I was just taking a bath. Akamshika yule mwanamke na akamfumbika makofi na kumrusha. Alipomrusha akamrusha chini kile chumba cha juu, wale ambao mnajua, na akatoka juu akaanguka chini kwenye sakafu na kichwa kikaanza kutoka damu. Aliumia vibaya. Na huyu bwana akashtuka kidogo. Sasa akawa ameingia kwenye lile gari alilokuja nalo kama zawadi ya mke wake, amfikishe hospitali. Njiani akasikia message nyingine. Kam kam. Sorry. Wrong number. Bwana yule amemshika bibi yake, amempakata mkononi na bibi yake anajaribu kupumua. Kumbe alivyoanguka kichwa kilipogonga sakafu, ndani kichwani alianza kuvuja damu. Na sasa bwana yule akaanza kumuongeza, honey, I'm sorry, pole. Unaeleza namna gani? Utaelezaje? Bwana mke yule akamwambia, umeniua bure, na akafa. Niambieni raba yenye inaweza kufuta maneno hayo kwenye kichwa chako maishani. Ni kitu gani kinaweza?
Ya mawazo yako maovu. Ni watu wangapi kule nje wameingiwa katika maisha magumu, wanahangaika, hata halali. Afadhali wewe unalala. Umejipata umefanya kazi vizuri sana, but the people who are most fit ni nyinyi, kwa sababu you really do a lot of work. A lot of work, una sweat, unaoga, unatuli. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nawaambia hata wale wenye wako nje na wenye tumekuja hapa, nataka mjue kwamba pana nafasi mezani. Hakuna haja ya kuwaza na kujisukuma sana, kukimbiza maisha, kuhangaikia mambo yanayopita. Leo hii nataka ujue kwamba pana nafasi mezani. Tuna habari nyingi ya wengine wamechomana acid, wengine wanauana, wengine wanadungana kisu. Kuna haja gani jamani? Si hata Yesu alilipa gharama, si alilipa bei? Si Yesu alilipa bei na wewe bado unatembea kwa dhambi? Alilipa bei nawe wanaye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Wangapi hapa mnaweza lipia vile viti vizuri huwa vinatengenezwa pale kwa gharama kubwa, 40,000, 10,000, ununue gari nzuri, alafu linaegezwa pale ili uje uchukue, bali mtu ambaye si wako au si wewe aende pale, anaingia ndani, anatoka na gari, anaingia kwa matope, anarudi tena, anaingia kwa matope, anarudi tena, anakimbia na hilo gari, mara ametoboa taya tena. Wangapi hapa mtaendelea kufurahia? Wewe umenunua gari, bidhaa au kiti kizuri, umelipa kwa gharama kubwa, kisha mtu ambaye wewe humjui au labda unamjua aje aanze kucheza na hilo gari. Yesu amelipa bei. Wewe ni wa Mungu. Mungu amelipa gharama yote. Mtu asicheze. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umejiangalia, kujipiga msasa na ukaona haufai. Yule mwanamke alifahamu kwamba iwapo wewe si Mwisraeli hauwezi kupata huduma ya Yesu. Sasa Yesu, huyu mwanamke anakuja kwa Yesu akilia, Bwana Yesu, nimesikia una habari nzuri. Wewe umekuwa ukiponya wagonjwa, umefufua wafu. Mwanangu yu hapa. Yeye amepagawa na mapepo. Yesu akamwambia, wewe si vema kuchukua chakula cha watoto kuwapa mbwa. Mbwa ni mtu ambaye hafai, hana haki ya kuitisha chakula. Huyu mwanamke anamwangalia Yesu, anamwambia, Bwana Yesu, hata mbwa hula makombo yaliyotoka mezani mwa Bwana. Shida hamusikii kwamba kwa njia zozote zile una nafasi mezani, hata kama ni makombo upate angalabu. Hata kama neema imeisha, umekuwa unatenda maovu na hata haufai tena kuketi kwenye kiti, basi sasa wewe kula makombo. Wangapi hapo mmesikia watu wakisema mimi nataka tu nifike mbinguni, wacha basi nikue gateman. Bora niko wapi? Naweza kuwa umetenda dhambi sana. Mpaka unasema Mungu, penye nimefika sifai kabisa, ila niruhusu kwa upendo wako angalabu niwe bawabu kwenye malango ya mbinguni. Mwanamke huyu alipomwambia Yesu jambo hilo, sio jambo dogo. Sikiliza wewe, sio jambo dogo. Eti hata mbwa anaweza kula makombo yanayotoka mezani mwa Bwana. Yesu akaguswa sana na ombi hilo. Naomba leo Yesu aguswe na ombi lako. Na ukiangalia Yesu anamwambia huyu mwanamke, sijaona imani kubwa kama hii. Kwa hivyo habari tunazozungumzia hapa sio habari za makombo na mkate, ni habari za imani. Ni habari za imani. Bwana Yesu asifiwe. Warumi anasema imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Wewe umelisikia neno la Mungu, imani yako imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu alipomwambia Yesu habari hizi, unajua nataka msikie hivi. Wewe ambaye Kuna wale wanadhani wako kwa meza. Kuna watoto ambao ni matajiri wamekaa na baba zao, na sasa ameona amekuwa kila vizuri kila siku, na sasa wakati huu anasema mimi I'm entitled to better treatment. Lakini wakati baba anaondoka wanasquander ile mali yote waliokuwa nayo. Hamusikii? Unasikia? Nazungumza habari za mmoja aliyeketi pamoja na Yesu, na walikuwa wakila pamoja na Yesu. Yesu alimjua kwamba yeye ako karibu sana. Yaani walikuwa wanakula meza moja pamoja na Judas. Bwana asifiwe. Walikuwa wanakula pamoja na nani? Judas alipopata nafasi ya kukaa na Yesu, akachezea nafasi ile. Akachezea ile nafasi, na huyu ndiye alimsaliti Yesu. Huenda ikawa umeketi mezani, wewe unapaswa kupata ujumbe huu na umeupokea. Kristo amekuahidi uzima wa milele, ila bado unagaagaa, ila bado haujatulia, ila bado unacheza cheza na dhambi, ila bado haujaamua kumfuata Yesu Kristo. Wewe bado unaiga mitindo ya dunia. Wewe bado umeshikilia dhambi. Dhambi bado ni tamu. Judas aliondoka, Mathias anaitwa Mathias. Mnamjua yule? Akareplace yeye. You can be replaced anytime. Nobody is overqualified or not qualified for the position of sitting at the table with the Savior. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule ambaye haruhusiwi au hafikii viwango vya kuketi pamoja na Mwokozi. Ambia jirani, kuna nafasi mezani. Kuna nafasi mezani jamani. Judas alipocheza na nafasi aliyokuwa naye na Kristo Yesu mezani, na hata wanapokula meza ya Bwana, Judas anajitoa. Anaona, anajishukushuku, anaona huyu Yesu namna gani? Ameniona au vipi? Na alimsaliti Yesu. Hebu uliza jirani, wewe umemsaliti Yesu? Huenda ikawa uko mezani na unapata neema ya Mungu. Wewe una afya nzuri, Mungu amekukidhia mahitaji yako, ila mbali na yale ambayo tunaona sisi kama wanadamu, una matendo ya giza. Una matendo ya giza ambayo sisi wanadamu hatuoni. Fiona, una matendo ya giza. Una matendo ya giza, Faith. Una matendo ya giza ndugu yangu. Ni matendo gani ambayo yatafanya ufukuzwe mezani? Biblia ilitoa ruhusa ikasema kwamba iwapo unaandaa karamu popote, alika viwete, alika wale ambao ni vilema, alika watu wote. Nasikiliza, ikasema hivi. Unajua bwana mmoja alikuwa na habari za kufanya sherehe kubwa. Akafanya mialiko ya pekee. Si kila mtu huwa anaalikwa kwa sherehe, si kila mtu. Is it everybody? Si mheshimiwa wetu Senator Chesang alifanya pre-wedding hapa kwa Asiru hapa, na president alikuja hapo, watu walikuja, si wote walialikwa. Mimi wakati kama ninatembea naingia kwa ofisi, nilipata kadi ya kuweza kumuinaugurate kwa ofisi. Na hiyo kadi sijui nilitembea nayo ama iko wapi. Na hiyo kadi waliniambia, bwana, kuna nafasi mezani bwana. Waliniambia kuna nafasi mezani, na nilipofika pale mezani, we, hiyo kadi iko hapo bwana, kuna nafasi mezani. Kuna nafasi wapi? Tawatolea msicheze. Kuna nafasi mezani. Nilipofika kwenye lango, nikachukua ile kadi, wakakata hapo kando. Alafu nikasubiri naelekezwa wapi. Haukai popote, kadi yako inakualika mahali. Kwa hivyo nikapelekwa, nikaketishwa chini mahali pazuri, na chakula zikaja. Na kuna bahati huja unapokuwa mezani, unapata burudani ya pekee, unapata heshima, una ulinzi, unapiganiwa. Na iwapo unahitaji chochote, unaweza kumzungumzia aliyeko mezani na atakusaidia wewe. Hamusikii. Unapokuwa mezani una Kristo Yesu. Yeye ni mponyaji, atakukidhia mahitaji yako yote, atakupa amani, atakupa ulinzi. Yeye yupo pamoja na wewe, sio leo tu bali hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana mmoja hivyo basi, Biblia yangu inaniambia alifanya karamu kubwa. Na Biblia inasema akawa tayari kuwapokea wageni. Akawaambia watumishi wake, nendeni mkawaalike wale. Kila mmoja kwa nia moja akatoa kijisababu. Akasema nimenunua shamba mpya. Mama Waridi, nimenunua shamba, lazima niende nikalione. Unisamehe. Mwingine akasema nimenunua ndume ambao lazima niende niwajaribu. Unisamehe. Mwingine akasema nimeoa. Nimeoa bwana, lazima nimpendeze mke wangu, kwa hivyo sitaweza kuja. Hamusikii. Una sababu gani ya kutoketi mezani? Which reason do you have? Nani hapa anasema ana sababu ya kutosha kutokaa mezani na Yesu Kristo? Oh, unajua mimi nimebahatisha muda mfupi tu nitoke gerezani. Oh, unajua mimi bado niko na muda bwana. Hey, life imprisonment. Wewe unasema nini wewe? Wewe unijui bwana. Niko na muda. Una sababu gani ya kutokaa mezani pamoja na Kristo? Mimi bado ni mdogo, au mimi bado niko shuleni, au bado sijapata pesa, au bado sijakula raha. Una sababu gani ya kutoketi mezani pamoja na Kristo? Uliza jirani, unajua nini? Kuketi pamoja na Kristo ujitoe. Nani hapa hajabatizwa? Inua mkono straight. Ni nani hapa angependa abatizwe? Ubatizo utakaofanyika kuja mbele hapa. Kuja, tungependa tuombe. Pana nafasi mezani. Yesu Kristo kabla aende mbinguni alifanya mwaliko wa pekee. Akawaambia wanafunzi, nendeni katika chumba cha juu mkaweze kuwaambia wale wa jamaa, andaa meza ya Bwana, andaa mwili wangu, ili yeyote atakaye nila mimi ataweza kuokolewa. Sikiliza, pana nafasi mezani, pana nafasi mezani, na njia ya kuingia mezani, hata kama unatoka kesho, hata kama unatoka gerezani kesho, pana nafasi mezani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unatoka lini, na hata kama unakaa hapa kabisa, usiwe na mawazo. Sikiliza hapa, kuna haja ya kuwa na stress. Kuna mtu amewahi suluhisha jambo lolote kwa kuwa na msongo wa mawazo? Ukiwa na shida uwaze sana, unasuluhisha. Na ukiwa na shida, iwapo unasuluhishwa, kuna haja ya kusumbuka mawazo? Ili mradi mna nafasi mezani, hakuna haja ya kuhangaika. Bwana asifiwe. Hapo hakuna haja ya kesho. Jamaa akasema, mimi nina mke mpya, lazima nimuonyeshe. Hey, mimi nina shamba, mimi nina ng'ombe ndume nao jaribu wanaolima. Una sababu gani ya kukotoketi pamoja na Yesu Kristo? Si uanze maisha mapya. Wangapi wangependa uketi mezani pamoja na Kristo? Bwana asifiwe. Ni wangapi wangependa kuketi sana pamoja na Kristo mezani mwake? Yesu nilinde, Yesu nilishe, Yesu nitunze, niheshimike kwa sababu ya kuketi mezani pa Yesu Kristo. Na ukijua umeketi na Yesu mezani, hakuna kuna manners ambayo inakuwa kwa meza ukiwa watu wanakula mezani. Jamani, behave yourself, umeketi pamoja na Kristo. Sheria moja, ukiwa mezani hakuna kuchafua meza. Haleluya. Kata chakula yenye inatosha kuingia kwa mdomo. Haleluya. Ukiwa mezani kuwa na table manners. Hey, umeketi pamoja na Kristo, behave yourself. Ukiwa mezani na Kristo, kula vile inastahili. Bwana asifiwe. Hey, kuna watu wakiwa kwa meza anaweka chakula mingi mpaka unaona machozi yapitia huku. Kuna mwingine, bwana mmoja alipata nafasi kuingia kwenye meza kuu na akapewa chakula kizuri, na shida ikatokea kwamba alikuwa mpenzi wa viazi, na viazi vikawa vimeletwa mezani, na kwa sababu vilikuwa vichache akawa na nia kwamba akuakie kwa wingi ili apate nafasi ya kujinafasi kwa vile viazi vichache. Bwana huyu akarusha vyote kwa mdomo, viwili vikubwa. Ha! Hamjui viazi ni nini nyinyi? Mnajua viazi? Bwana huyu alichomwa na viazi. Aidha hujawahi kuchomwa na viazi wewe? Umewahi? Bado hana habari. Bwana huyo alichomwa na viazi, machozi yakatoka bila ruhusa. Machozi yalitoka hata bila kubisha. Machozi njia mbili mbili. Ukiwa mezani, behave yourself. Bwana asifiwe. Hakuna mtu yeyote ambaye anazuiliwa kukaa mezani. Yesu amekualika leo, hata uwe mfupi kiasi gani, panda mkuyu, Yesu anakuita.
Hata uwe tajiri kiasi gani, shusha kiburi, Yesu anakuita. Hata uwe mrembo kiasi gani, hiyo ni kazi ya Mungu, shusha maringo, Yesu anakuita. Hata uwe mdhambi kiasi gani, Yesu anasema hakuna historia ambayo ni finyu au ni giza sana hawezi kusoma. Anakujua wewe ulikotoka, anajua dhambi unayopigana nayo sasa, na anasema bado kuna nafasi mezani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niwakumbushe tu kwamba mezani ukiambiwa kuna nafasi, aidha watu hawajajaa ama nafasi imetengwa yako wewe. Na Yesu amesema nawafahamu hawa, majina yao nimewaandika kwenye viganja vya mikono yangu, na iwapo yeyote atajaribu kuwaguza ni kama anaguza mboni ya jicho langu. Hamusikii? Yesu anasema yeyote atakaye kuguza wewe ni kama anaguza mboni ya jicho la nani? Kuna mtu hapa anaweza kucheza na askari? Lakini niwaulize, ni nani anachunga huyo askari? Huyo askari si ni Mungu anamchunga yeye? Kuna nafasi mezani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu aweze kuwatia nguvu. Na leo wimbo wa leo unatuambia kwamba jamani, yeye mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Yaani mlango wa kutenda mema. Hatuna nafasi ya wivu, ambia jirani. Hakuna nafasi ya wivu. Haya, nafasi ya fitina, nafasi ya wizi, nafasi ya uzembe, nafasi ya uoga, nafasi ya wivu, nafasi ya vita. Hakuna nafasi ya mambo mabaya, ila kuna nafasi mezani ya wema. Kuna nafasi ya kuonea mwenzako huruma. Kuna nafasi ya kusema ukweli na kuishi kwa huo ukweli. Baba Mtakatifu awatunze, awalinde, awahifadhi, awatendee wema, awapiganie, awazingire, awaangazie. Mungu wa amani akutetee wewe usiyekuwa na wa kukutetea. Mungu wa amani akuangazie wewe unayeishi gizani. Na Mungu wa amani akuongoze wewe usiyejua mwelekeo. Atakuletea unayohitaji kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Pana nafasi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pana nafasi wapi? Hebu shika jirani wako mikono, majirani wako wawili. Ongeza kidogo hii. Mbe jirani. Jirani mwema. Mungu anatupenda. Nasi tupendane. Kuna nafasi mezani. Mungu wa amani awabariki sana. Wale ambao wamepata nafasi kuja mbele, mchungaji atapata nafasi kuandaa kupata ubatizo. Na hata mchungaji nilikuwa naona kama ingewezekana ubatizwe leo, lakini kwa sababu utaandaliwa, kuna haja ya kuchelewesha kweli? Maadamu mna nafasi wapi? Na wewe uliyeketi na ulibatizwa, epukana na dhambi. Wakolosai 3:1 soma hadi 16. Biblia inasema iwapo ulikufa katika Kristo, wewe tafakarini mambo yaliyo juu, achana na dhambi, achana na dunia. Nataka mfahamu kwamba iwapo wewe ulimpokea Yesu Kristo, achana na nini? Muda wetu wa kukaa duniani umekuwa mchache sana. Andika. Na nawapa mafungu ya kuandika, mtaenda kusoma mkiwa peke yenu. Nataka msome mkifika Waebrania 10:37 hadi 10:39. Soma kitabu cha Waebrania 12 fungu lake la kwanza. Kaenda ukasome Mathayo 3 fungu lake la 33 fungu lake la 6. Nataka uende usome Luka hiyo 14 fungu lake la 15. Nitakupa kisa cha karamu kuu iliyoandaliwa na watu hawakuja. Luka 14 fungu la 3 inatuambia kwamba iwapo unafanya karamu, alika watu wote, viwete, vilema, viziwi, watu wote hao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu aweze kuwabariki. Naomba msimame tuimbe ule wimbo wetu ambao ulisema mlango uko wa wema. Mlango uko. Na kama wewe bado umebaki hapo, acha nikwambie, Mungu wetu sio kipofu. Sisi wanadamu tunaona tu, ila Mungu anakujua wewe, anajua wewe hujampokea. Bwana asifiwe. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu? Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu? Je, kuna mtu ambaye anaogopa pale?
Kuja, karibu sana baba. Mungu akubariki. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu? Anajua wewe bado hujabatizwa na umeketi pale, umesimama pale. Usiogope, usiaibike. Yesu amekuita, amekukaribisha mezani maadamu mna nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope. Kuja tu mbele. Kama kuna yeyote, Mungu huyu atakupigania. Utashangaa hata mambo yako imeenda namna gani. Basi mlango uko wa wema.
Mlango uko wema, tuimbe. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ukawa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu ushinda, tunaimba kwake. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Bwana asifiwe. Mlango umeachwa wazi kwangu mimi ambaye bado sijafanya maamuzi. Mlango umeachwa wazi kwako wewe ambaye bado ungali dhambini. Mlango umeachwa wazi kwako wewe ambaye bado hujafanya maamuzi. Mlango umeachwa wazi kwa sababu mwaliko umetolewa. Na Biblia imetuambia, wimbo huo umetuambia kwamba ni nani amewacha mlango wazi? Ni nani ambaye anasimamia huo mlango? Yesu Kristo. Mwambie jirani, Yesu amewacha mlango wazi.
Yesu ameacha mlango wazi.
Kwa hivyo wapendwa, Yesu ameweka mlango wazi. Kwa nini wewe ukasirike? Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, roho 13 wamesikia sauti yako, wameshangaa, kwa nini sijajitoa kwa Yesu? Nimesikia kuna nafasi mezani, kwa nini sijajitoa kwa Yesu? Na hapa ndani waliosalia kule wengine wamebatizwa na wanasema tukikaa mezani, hebu tukae kwa adabu, kuzingatia sheria za mezani. Kila mahali mna sheria. Mungu wetu, huenda ikawa wamekuwa kama Judas, Ambaye Mungu alipata nafasi kuketi mezani akauza nafasi hiyo. Huenda ikawa tumekuwa na vuguvugu katika imani yetu, lakini kama yule mwanamke Msirofoinike ambaye alilia miguuni pako akisema, Baba, hata mbwa hula makombo yaliyotoka mezani. Turehemu Baba Mtakatifu, tuhurumie. Mwito uliokuja kwetu leo, kuna nafasi mezani. Tunaposhiriki katika meza ambayo ni mkate na damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu, watu wamefanya mizaa mingi kwenye meza hii. Wengi wanaleta juice cola, wengine wanaleta soda, eti hiyo ndiyo damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu, wengine wanaleta mikate, wengine wanaleta biskiti, eti huo ndio mwili wa Yesu Kristo. Watu wengi wanaangamia Baba kwa sababu ya kukosa maarifa, na sio eti maarifa hayapo, wameyakataa. Mungu, tunaomba roho hizi zitakapobatizwa, Mungu wapokee, wape nguvu kusimama imara. Na wale wote ambao wamesikia neno hili, Baba Mtakatifu, wapiganie katika vita vyao binafsi. Wengi hawana hela, wengine hawana kazi, wengine hawana nini, ambao wamesafiri hapa, Mungu watetee. Wale ambao wako katika haya magereza, kila mtu faili yake Mungu uiangalie. Tenda jambo kwa ajili ya maisha yao wakiwa gerezani humu. Wape afya nzuri na uwapiganie, kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji. Asante kwa viongozi wanaowalinda. Asante kwa sababu ya maaskari ambao pia wamejitoa kuwalinda. Ni nani analinda hawa maaskari? Ni wewe Mungu wa mbinguni. Mungu ujuae siri zote, fichua na kuweka wazi. Neno lako likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tutunze na tulinde kwa imani. Mungu wetu, tuliokuahidi kwamba tutaenda kutembea pamoja na wewe katika giza lote tutakaolipata, wewe ndio uwe nuru yetu. Mlango huo uwe wazi, tutakaporejesha ufalme wako, sote tukupokee katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu wa amani awabariki sana.
Amen. Asante. Haya, wangapi wamebatizwa na wanatumia meza ya Bwana? Mkono. Wamebatizwa wanatumia meza ya Bwana. Kwa sababu ya muda, naomba kiongozi.